Kila mtu huwa ana stori yake katika maisha. Kuna stori za kufurahisha, lakini kuna stori nyingine za kusikitisha. Miongoni mwa stori ambazo amezishare rapa mkali kabisa kutoka South Africa wakati akifanya interview katika kituo cha radio cha Wasafi FM, Nadia Nakai kutoka South Africa ameshare stori ya maisha yake na namna ambavyo yeye alitengana na baba yake na mpaka sasa hivi ni kwamba hamfahamu baba yake. Wakati akiwa mdogo, baba yake na mama yake waligombana, kwa hiyo waliachana. Baada ya kuachana, kwa hiyo kukawa hakuna mawasiliano yoyote ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na baba yake. Jina lake la kwanza kabisa ambalo alianza kufahamika nalo ilikuwa ni Nadia Nakai Dlamini, na baadaye akabadilisha jina lake na kuitwa Nadia Nakai Kandava. Aliamua kubadilisha ubini wa mwisho kutoka ule ubini wa baba yake na kuweka ubini wa mama yake. By the way, jina la Nakai pia ni jina la mama yake. Katika mazungumzo yake ameshare namna ambavyo amekuwa akijisikia, hasa kwa mfano akiwa na wanaume, namna ambavyo anawatreat wanaume, kwa sababu hana experience ya vile ambavyo mwanaume anatakiwa kuwa, yani kwa mfano kama baba ana tabia zipi. Kwa hiyo yeye hana experience hiyo. Kwa hiyo yawezekana kuna vitu anaweza akavifanya mwanaume vikamkera, lakini ni kwa sababu tu yeye hana experience ya kuishi na baba zaidi ya kuwa na experience ya kuishi na mama peke yake.
I have no idea who he is. I don't have a relationship with him at all.
Oh.
I did talk about it on the show a little bit where I say it's the reason why I feel like I'm the way that I treat men a little bit disposable, because I never really had a father figure in my life that allowed me to look up to something or a unit. So no, I don't know him.
Mama yake Nadia ni mtu wa Zimbabwe na baba yake ana asili ya South Africa. Nakai ni jina la kike kwa pale Zimbabwe, maana yake ni be beautiful, yani kwa Kiswahili kuwa mrembo, jina ambalo linatoka katika kabila la Shona pale Zimbabwe. Kwa hiyo hata watu wa Zimbabwe walikuwa wakishangaa kwa nini jina lake la ubini la katikati lilikuwa ni Nakai, yani maana yake baba yake ana jina la kike. Una maoni gani kuhusiana na stori hiyo ya kusikitisha ambayo Nadia Nakai ameishare? Weka comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata notification.